Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu hasad au husda na madhara yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nisa aya ya 54, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan adhima. Au wanawahusudu watu kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila yake. Basi tuliwapa ukoo wa Ibrahim alayhi salam kitabu na hikma na tukawapa utawala mkubwa. Dada zangu katika iman, uhasidi ni madhara mbaya ya nafsi na ni kasoro kubwa inayokaa katika moyo wa mtu na ni asli na sababu ya kila matendo maovu na ni tabia inayomweka mtu mbali na uchamungu. Na maana yake ni kwa mtu kutamani neema au kheri aliyokuwa nayo mwenziwe imwondokee. Na hasidi huwa anachukia pale mwenziwe anapopata kheri na anafurahi pale mwenziwe anapopatwa na shari. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Imran aya ya 120, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ta'maluna muhit. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ikikupateni kheri huwasikitisha na ikikupateni shari wanaifurahia. Na mkisubiri na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, hila zao hazitakudhuruni kitu. Hakika Allah anayajua vizuri yote wanayoyatenda. Vile vile dada zangu katika iman, hasidi huwa haridhii vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyogawa neema kwa waja wake, na anapinga na kuchukia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Imepokewa katika athar kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alhusud aduwu ni'mati mutasakhitan liqadai ghairu radhi biqismati, yani hasidi ni adui wa neema zangu na ni mwenye kuchukia maamuzi yangu na hauridhii ugawaji wangu. Dada zangu katika imani, yoyote atakayeujaza moyo wake kwa imani ya kweli na nuru ya yaqin, akawa anaridhia maamuzi yote ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ugawaji wa neema zake na maamuzi yake mengine, basi kamwe moyo wake hautokuwa na nafasi ya uhasidi, kwani iman na hasad hazikai pamoja. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tajma'ani fi jawfi abdi liman wal hasad, yani hazikai pamoja katika kifua cha mja Muislam iman na uhasidi. Dada zangu katika iman, hakika imethibiti kuwa uhasidi husababisha madhara ya kidini na ya kidunia kwa mtu hasidi, kwa sababu daima huwa anaumia na kuhisi dhiki kubwa pale anapoona watu wameneemeshwa na Mola wao. Pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayusibu ummati daul umam qalu ya nabiy Allah wama daul umam qala al ushru walbataru watanafus fi dunya watabaghud watahasad hatta yakuna albaghyu thumma alharju, yani utasibiwa umma wangu na maradhi ya umma. Wakasema maswahaba, ewe Mtume wa Allah, ni yapi maradhi ya umma? Akasema, kiburi na majivuno na kushindana kwa ajili ya dunia na kuchukiana na kufanyiana uhasidi mpaka utaenea uovu na mauaji. Dada zangu katika imani, hasad ndio dhambi ya aliyo Asiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu na Iblis pale alipokataa kusujudia Adam alayhi salam baada ya kuona kuwa amepewa cheo kikubwa mbele ya malaika na hatimaye kutiwa katika pepo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Taha aya ya 116: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم fasajaduu illa iblisa aba. Na tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, wakati isipokuwa Iblis alifanya nini? Alikataa. Na kadhalika imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu kuwa Iblis kamwambia Nabii Nuh alayhi salam, ithnatani bihima uhliku bani adama alhasadu walhirsu wabilhasad luintu wajuiltu shaitanan rajiman. Yani mambo mawili wakiwa nayo binadamu wataangamia, hasad na pupa. Na kutokana na hasad ndiyo mimi nikalaaniwa na nikajaliwa kuwa sheitani aliyewekwa mbali na kila rehma. Dada zangu katika imani, pia hasad ndiyo dhambi ya mwanzo aliyoasiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi na watoto wa Nabii Adam, Habil na Qabil, baada ya wao kutoa sadaka na kukubaliwa sadaka ya Habil na kukataliwa sadaka ya Qabil. Mwisho kabisa, dada zangu katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tujitenge sana na tabia ya uhasidi, kwani tukumbuke kuwa uhasidi unaharibu mema yetu sawa na moto unavyokula kuni, na pia unaharibu iman kama vile shubiri inaharibu asali. Shukran jazila.